Ulichokisahau kwenye swala la huruma nilishafeli. Sasa basi, una machaguo haya mawili: uifanye kazi yangu uendelee kuishi, au la uache kuifanya kazi yangu ili ukafe. Toka! Toka!
Hivi wewe una shida gani? Mbona unapenda kuninyatia nyatia, kunivizia vizia? Mimi nakushangaa sana ujue. Unapenda vita alihali wewe ni mwoga wa vita. Kama kweli unapenda kupigana na mimi na unajua unaniweza, njoo macho kwa macho, sio kujificha ficha. Haya, kinachofanya nitokee nyuma yangu ni nini? Unataka nini?
Mganga Makofi, mimi natengeneza misukule kwa faida yangu mimi mwenyewe na sio kwa faida ya mtu mwingine. Sasa wewe unajitia kielele na kuchukua hiyo misukule yangu kwenda kuitibia. Umetumwa? Sasa nisikilize, nataka unipatie huo msukule wangu niondoke naye.
Mwadawa, hicho unachokiongea hapa ni tantalila. Yaani haya maneno yako ni sawasawa na maneno yaliyoandikwa kwenye kanga, na sio kwenye kanga tu, muda si mrefu yataandikwa pia kwenye vijola. Labda nikwambie hivi, hicho unachokitaka hautakipata. Msukule naye na natamba naye, kwa sababu wewe ulijifanya jeuri sana, ukachukua mkoba wangu, kisha bila hata aibu ukauchakachua, ukijua kwamba umenikomoa eh? Lakini mimi kwa juhudi na bidii zangu na ujanja ujanja nimerudisha nguvu zangu. Sasa hivi nipo kamili gado. Sasa basi nikwambie hivi, acha kujisumbua na kupoteza muda, hakuna kitu utakipata.
Ah, sawa. Asiyopenda kushindwa siku zote sio mshindani. Sasa tufanye awamu hii umeshinda wewe, lakini awamu ijayo utanijua mimi ni nani.
Vipi dada, mbona nipita kama vile hatufahamiani? Kwani mimi na wewe hatujai kukutana sehemu yoyote au hatujai kuonana hapo kabla?
Hivi we kaka, kumbe chizi eh? Yaani mnaniita mimi nikajua pengine unaongea jambo la maana. Unaniambia masuala ya kukumbukana. Nikumbuke baba taifa. Eh? Ongea shida yako ulionitia. Mimi nishavurugwa sasa hivi. Una shida gani?
Afadhali hata anikumbuki, maana kama angekuwa ananikumbuka bila shaka ungekuwa msala mkubwa sana.
Kumbe wewe mento. Yaani unaniita na kuongelesha ujibu. Halafu unajiinamia. Unajikuta nani labda? Sasa ndugu yangu, kama ulikuwa una shida ya kutongoza, ndio umuite mtu afu wewe unajiinamia? Kama unataka kutongoza, tongoza usikike. Lakini sio topo unajinamia. Wewe kaka vipi wewe? Muangalie kwanza. Ovyo.
We mganga, kiukweli kwenye maisha yangu siamini kama wewe ni mtu mbaya kiasi hichi. Yaani umemfanya mke wangu mpaka sasa hivi hanikumbuki mimi. Sasa nisikilize. Huo uchawi ambao umemuingizia kichwani, naomba utoe. Nataka kuondoka na mke wangu sasa hivi. Sitaki tukoseane heshima mganga. Mrudishe mke wangu ufahamu, afu mimi niondoke naye sasa hivi.
Kijana, bila shaka wewe umeanza kuchanganyikiwa, tena hauko timamu. Binti gani ambayo unamzungumzia? Eti we binti unamjua huyu? Si umeona? Nadhani mwenyewe kwa macho yako umeshuhudia, hakujui wala hakufahamu na hata hakutambui. Aya, yupi tena? Naomba unisikilize kwa makini. Wewe ulishindwa kusimama kama mwanaume. Sasa katika hii dunia wanadamu tumeumbwa kusaidiana. Pale unaposhindwa inabidi nikusaidie. Kwa hiyo acha mimi nikusaidie kutekeleza majukumu yako. Hivyo basi, kwa sababu mwenyewe amesema hakujui, na kuamuru toka hapa kwangu, ondoka.
Nisikilize wewe mganga. Wewe unajifanya mjanja. Unajifanya machinoa. Sasa hii vita ambayo umeanzisha acha iendelee. Mkuki huo huo ambao umeutumia wewe kunichoma mimi kwenye moyo wangu, wewe utakuchoma maradufu. Kumbuka, hii dunia ni duara na malipo ni hapa hapa duniani. Sisi ni people mganga, sisi ni people. Bila shaka kuna siku tutakutana.
Kwenda, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo huyu atakulipa wewe tu, mimi hata nilipa eh?
Ina maana ni hivyo kwa nimeongea hukunisikia, si ndio? Nilikupa siku 3 uniletee viungo vya watoto wadogo, lakini leo siku ya pili unaniletea mtoto. Nilikuagiza mtoto mimi? Nisikilize, mchukue huyu mtoto na umrudishe ulikomtoa.
Lakini dada, mimi kama jinsi nilivyokuambia, mi kuua mende tu siwezi. Nawezaje kumuua mtoto mdogo kama huyu? Nimejitahidi sana kufanya kazi yangu. Nimemuiba mtoto, nimekuletea. Kwa masuala ya kuua na kuchukua hizo sehemu za siri, hiyo ni juu yako. Afu isitoshe, wewe hapo ni mambo yako hayo. Ushazoea tele kuua. Mimi sijawahi.
Ina maana mimi nina uwezo huo, ila wewe hauna. Nisikilize. Mchukue huyu mtoto na umrudishe ulikomtoa. Mpeleke huyo mtoto ulikomtoa na kisha uifanye kazi yangu.
Samahani, naomba tuzungumze kidogo. Cheupe, mimi namshukuru Mungu tumekutana ukiwa kwenye hali nzuri, tofauti na ambavyo tulikutana siku ile. Lakini Cheupe, ujue haya matatizo yametokea kwa sababu ya makosa yetu sote sisi wawili. Na siamini kama ni akili yako kwenda kuishi na yule mganga. Mganga atakuwa amekuroga, ndio maana unakaa naye. Mke wangu, kumbuka tulipotoka mimi na wewe. Tumepitia magumu mengi, lakini hamna hata siku moja ambayo mimi nilikuacha nyuma. Nimesimama bega kwa bega kupambana na wewe. Sasa kwa nini nafikia hatua ambayo unaniacha mimi na kwenda kukaa kwa mganga? Naomba basi twende nyumbani tukaishi pamoja kama ambavyo tulikuwa tumeahidiana kwamba tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Naomba twende nyumbani.
Nisikilize Waishie Uchwala. Kwenye haya maisha kila mtu lazima aonje adhabu ya kaburi. Haijalishi una magari mangapi, una nyumba ngapi, unamiliki ndege, unamiliki kitu gani. Siku moja lazima utakufa tu. Kwa hiyo mimi hata sijali. Umeelewa? Halafu kitu kingine, maisha yangu mimi wewe yanakuhusu nini mpaka kuyaingilia? Eh? Yanakuhusu nini? Nisikilize, mimi nishavurugwa. Naomba uniache. Niache na maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Mariamu, kuna msemo unaosema kwamba kila ombaye shari basi apewe iliyotukuka, na kila ombaye heri apewe iliyokamilika. Ila nikikutizama wewe na kuona kabisa unaomba shari, na mimi namuomba Mungu sana akupe shari iliyotukuka haswa, tena isiwe ndogo, iwe kubwa. Hivi unachokifanya unahisi ni sawa?
Samani kakaangu, labda tu utakuwa umechanganyikiwa. Alafu unawezaje kumsimamisha mtu na kuanza kumuita mke wako? Maana mimi sikujui na sikukumbuki na sijai kukuona hapo kabla. Huenda ikawa labda una matatizo ya kiakili, ndio maana umeniita mimi mke wako.
Cheupe, mke wangu, naomba usiseme hivyo, unafanya vibaya sana. Mimi nawe tumetoka mbali sana mke wangu, tumepitia matatizo mengi pamoja. Iweje leo hii unizungumzie maneno magumu kama haya, kisa tumerogwa na mganga? Mke wangu, mimi nakuhakikishia sitarudia tena makosa. Nitapambana kwa ajili ya wewe kuwa sawa. Naomba usiniache mke wangu, mimi nawe ni kitu kimoja. Naomba twende nyumbani basi tafadhali.
Samani kakaangu, kiukweli sikukumbuki na wala sikujui, ila sawa, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Watoto wamekukosea nini wewe? Ni bora ungebaki kwenye ule ule msimamo wako kwamba huwezi kufanya kitu chochote kile. Hiyo ingekuwa vyema zaidi na ingekuwa ni jambo zuri kuliko hicho ambacho nakifanya kwa sasa. Na kuhakikishia haya yatakurudia.
Kwa hiyo unavyoongea hivyo unamaanisha kwamba ukifa tu break mbinguni, si ndo manake? Nisikilize nikwambie. Mimi niko lazi kupambania maisha yangu kwa namna yoyote ile. Haijalishi hata kama nikiambiwa nikuue wewe na kuua. Kwa hiyo naomba uachane kabisa na maisha yangu. Mimi hapa nilipo napambania maisha yangu, sio maisha yako wewe. Umenielewa? Halafu we kaka, kwanza umetoka wapi? Halafu unaniita si Mariam si nini? Mimi mbona sikuelewi? Kwani we nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Nisikilize. Halifichiki pembe la ng'ombe, na huo ndio ukweli wenyewe. Sasa haya mazambi unayoyafanya ukizania kwamba ni siri, kuna siku yatakuwa ya dhahiri na shahiri na yatakurudia.
Hivi kaka kavurugwa eh? Kwa hiyo anajiona nani? Anajikuta yeye mtakatifu. Ndazimu kweli.